Na kwingineko, ofisi ya tume ya kutunza data imewahakikishia Wakenya kuwa data zao zimehifadhiwa salama na hazitatumika katika kushawishi matokeo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji wa umma, kamishna wa data Immaculate Kassait alisema kuwa tume hiyo tayari imetekeleza ukaguzi wa tume ya uchaguzi IEBC na kutambua mianya ambayo inafaa kushughulikiwa. Hata hivyo, wabunge hao waliibua wasiwasi kuhusu uwezo wa tume hiyo wa kudhibiti kiwango cha data zinazokusanywa na asasi za kigeni.
I, Immaculate Kassait, do swear that the evidence I shall give before.
Afisi ya tume ya utunzaji data ilifika mbele ya kamati ya bunge la taifa la uwekezaji wa umma kuhusu maslahi ya kijamii kujibu maswali kuhusu ukaguzi wa hesabu.
Where you are. That's why.
Hata hivyo, mjadala huo ulihusisha zaidi ya usalama wa data za Wakenya, hasa ikizingatiwa kwamba nchi hii inaelekea kwenye uchaguzi mkuu katika muda wa miezi 14 ijayo.
The issue of data will be, the name data in next election will be very key. So I wanted the CEO to assure us how safe are we.
Kamishna wa data Immaculate Kassait aliwahakikishia wabunge kwamba data za Wakenya ziko salama na haziwezi kutumiwa kushawishi matokeo ya uchaguzi mkuu.
From a regulatory perspective and what the office is doing, I can assure you we are doing the best in the circumstances to make sure that your data is safe through enforcement if they are complained, and I've just demonstrated what we have done.
Afisi ya tume ya utunzaji data hata hivyo ilikiri kwamba hakuna uhamasisho miongoni mwa Wakenya kuhusu habari wanazogawana kwenye mitandao.
Yes, we are saying it is good for to share data, but there is so much that has been collected out of Kenya. It is helping the superpowers. But whereas us, we do have nothing. We do not have any data about US or Israel.
I think the challenge that continues to be the challenge for us is heightened awareness creation, so that when people share information, they are also aware what it means.
Kadhalika, kamishna huyo alisema kuwa tume hiyo tayari imetekeleza ukaguzi wa tume ya uchaguzi IEBC na kutambua mianya inayofaa kushughulikiwa. Wabunge hao pia wanatafakari kuhusu kupendekeza marekebisho ya sheria ya utunzaji data ili kufanikisha kubuniwa kwa bodi ya wakurugenzi wa tume ya utunzaji data katika juhudi za kuwafikia usimamizi bora. Gichuki Wachira, Darubini.
And regulatory.